To say thank I'd like to say thank you, a Church of Pentecost which found in Handeni Town Council, and also I'd like to say thank you, Pastor Petro Kipojo, who enable us or connect us to get the machine which are found to us, which is a printer and a computer, which it will go to help us in various activities, especially in academic issues, as we know that at the previous we lack this one.
Ukiangalia sasa.
So after getting this one, it going to facilitate different activities to our school, and which it will lead to make a good performance to our school. Also, apart from my thanks to Pastor Kipojo who connect us with the member of outside of our county, I'd like also to thank you, Peter Osmond and Osland and the organization of Eric Champagne, who enable us to get these facilities. May I say thank you a lot to this machine, I mean printer and computer, which it is going to help us in our organization. May I say thank you, thank you, and God should replace where you have omitted. Thank you very much. Kanisa la Pentecost ambalo linapatikana Handeni mjini imetusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hivi vitu tulikuwa hatuna na vitaenda kutusaidia sana katika swala letu la taaluma. Kama unavyoangalia sisi tuko mbali kidogo na mji, kwa maana hiyo itaturahisishia sisi kuchapa kazi zetu. Tutahangaika tu kwenda ku print mjini, lakini kwa hapa mmetupunguzia mzigo ambao ni mkubwa sana. Mimi niwashukuru sana sana. Mwenyezi Mungu akazidi kuongeza pale mlipokuwa mmepungukiwa, na Baba Mwenyezi Mungu Baba mchungaji usichoke pale tutakapo tunakuomba kwa jambo jingine, naomba uendelee kutunga mkono, na imani wewe ni mdau mkubwa sana wa elimu katika kata yetu, kwa naomba uzidi kutunga mkono. Nikushukuru sana, sina namna nzuri ya kuweza kuongea ila nakushukuru sana kwa zawadi uliyotupatia, kwa mchango uliotupatia. Tutazidi kukuenzi, tutazidi kuwa nasi. Umeweka icon fulani katika shule yetu, nakushukuru sana. Baada ya hapo, naomba nimkaribishe mwenyekiti wetu wa bodi ya shule kabla sijamkaribisha mheshimiwa diwani kwa kuweza kuzungumza chochote. Karibu mwenyekiti.
Asante sana mwalimu mkuu. Hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia wa ndugu zetu kwa kutupatia msaada huu siku ya leo. Tumefarijika sana. Mimi kama mwenyekiti wa bodi nimepokea msaada huu kwa mikono miwili, na wallahi leo nimefarijika sana kwa kuona misaada hii tunapatiwa, itaturahisishia kama alivyosema mwalimu mkuu shughuli mbalimbali. Kwa hivyo ndugu zetu waliotusaidia, kwa kweli sisi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kutushika mkono, na siku nyingine tunapoomba misaada kama hivi waweze kutupatia tena, kwani leo tumefarijika sana kwa kupokea misaada hii. Tunawashukuru sana, hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu sote kwa misaada hii mliotupatia. Tunawashukuru sana, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki kila la heri. Asanteni sana, na mkabidhi mheshimiwa diwani wa eneo letu hili la kata ya Malezi, naye aweze kutoa neno la hii hafla fupi ya kupokea misaada hii. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Shabani Ramadhani Kitombo, ni diwani wa kata ya Malezi, halmashauri ya mji wa Handeni. Kiukweli kabisa, kwanza nitangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha hapa kwa ajili ya kupokea msaada wa kompyuta moja pamoja na printer, ambavyo hivi vitu ni vitu ambavyo kwa sisi Tulikuwa na uhitaji navyo sana, na kiukweli baba mchungaji Kipojo, mimi kama mheshimiwa diwani wa kata ya Malezi nilikuwa namlilia sana kuhusiana na misaada kama hii, na ikumbukwe shule yetu kwanza ni changa, ina mwaka wa pili tu tangia kusajiliwa, lakini asilimia kubwa ina watoto wa kike wengi. Kwa hiyo kwa msaada kama huu tulioupata, tunashukuru sana kanisa la Pentekosti pamoja na mchungaji Kipojo, lakini pamoja na wafadhili kutoka Norway, kutoka Sweden. Tunaomba wasituchoke, wasituchoke. Kama nilivyotangulia kusema, shule yetu hii ya sekondari Malezi, wanafunzi wengi ni wa kike na wanatokea mbali. Kwa hiyo tukipata misaada mingine tunaomba iweze pia kutufikia, na uzuri wake mchungaji Kipojo tunamuomba na mara nyingi sana, kwa sababu ni mtu wa kiroho, huwa anachukua maombi yetu sana. Hapa kama unavyoona mchungaji, tuna shida kubwa sana ya mabweni, lakini hili nalizungumzia tu kwa sababu una wafadhili wengi, basi hili uendelee kuwa nalo takriban jinsi unavyojaliwa kupata wafadhili, basi ikiwezekana tuweze kusaidiwa. Lakini yote kwa yote, namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa msaada huu wa printer pamoja na kompyuta. Tumeupokea kwa dhati na kwa moyo mzuri sana. Karibuni sana Malezi, karibuni sana sana sana, asanteni sana.
Ya, na mimi naitwa Mchungaji Petro Kipojo, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Handeni FPCT. Kwa kweli ni tumekuwa tukishirikiana na uongozi wa kata ya Malezi na mwalimu mkuu wa shule hii ya sekondari kwa muda mrefu, na kwa kweli nilipopata marafiki wa kuweza kuomba, sababu niliomba kompyuta kama 4 na printer zake 4, tulipata ndugu zetu kutoka Sweden ambao kwa kupitia Peter Ostrand na shirika la Eric Shapen wameweza kutupatia kompyuta 4 ambazo zitaweza kusaidia angalau kazi za kiofisi. Na kompyuta hii ni nafikiri nitamweleza baadaye mtaalamu aelezee. Kompyuta hii ina uwezo mkubwa sana kuhifadhi vitu vingi za shule, lakini pia printer hii ina uwezo mkubwa, inaweza ika print colored copy 6,000 na copy ambazo ni black 8,000. Kwa hiyo ni kazi kubwa itafanya, na bado inaweza ikascan mambo mbalimbali. Kwa hiyo inaweza ikasaidia yakawa msaada hapa. Kwa kweli niliona kwamba ni vizuri sana kuikumbuka shule hii kwa sababu ni eneo muhimu na ni eneo ambalo pia litawasaidia. Hizo kompyuta 4 ambazo tumezipata, tumepeleka moja shule ya msingi ya Seuta ya mjini kule, lakini pia tumepeleka nyingine kama hii kule kwenye shule ya Tumaini Jema, na tumeleta hii hapa, na tumepeleka nyingine Mzeri shule ya sekondari pia. Ya, kwa hiyo lakini bado naendelea kutafuta zingine kwa sababu nafikiria pia juu ya shule iliyoko hapa ya malezi ya msingi na ile ya Parakuyo. Kwa hiyo bado mchakato unaendelea, lakini tuombeane na Mungu atatusaidia, tutafika salama. Amina. Asante sana.
Hii printer ambayo tumepata ni 3211, ina uwezo mkubwa kama alivyotoka kueleza mchungaji Kipojo, lakini pia kompyuta yetu ni aina ya HP na tunaita ni Core 5 au i5 ambayo ni kubwa kidogo, ya chini yake ni i3. Kwa hiyo hii ni i5 ambayo hard disk yake ni GB 500, lakini processor yake ni 3.3, kwa hiyo ni 3.3, ni kubwa kidogo, ina uwezo mkubwa wa kufanya kazi kwa haraka na kwa wepesi zaidi, lakini pia ina uwezo wa kuhifadhi dokumenti nyingi, hata ni picha za wanafunzi, ina uwezo mkubwa wa kuhifadhi kwa kutumia, ni nzuri mno kwa kipindi cha sasa hivi. Asante.